Salimu kwa jina kuu, kwa jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, huu unachokiona mbele hapo unaitwa reflexology au mkeka tiba. Reflexology au mkeka tiba ni mkeka tiba wa Japani na China. Unatibu kupitia chini ya miguu, kwa sababu mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu. Mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu. Nerve endings za mifumo yote ndani ya mwili wa binadamu imeishia chini ya mguu. Huu mkeka tiba unatibu kipanda uso, kwa sababu mishipa ya ubongo pia imeishia chini ya mguu. Huu mkeka tiba unatibu pia masuala ya thyroid, kuvimba kwa thyroid, homoni hapa shingoni. Mkeka tiba unasaidia kutibu mgongo. Mkeka tiba huu unatibu ganzi. Mkeka tiba unatibu miguu kuwaka moto, na tunatanguliza tiba kabisa. Yote tunaongea, unaanza kukupa matokeo kuanzia siku ya kwanza ya magonjwa yote nitakayotaja, unaanza kukupa matokeo mazuri. Mkeka tiba huu unasaidia, unawezesha mwili kupambana na kisukari, pressure na stroke na cholesterol, ili uweze kuishi kwa kutegemea chakula na uache matumizi ya dawa. Mkeka tiba unakusaidia kupambana na magonjwa yasiyoambukiza kama stroke, hizo pressure na kisukari, ili uishi ili mwili upone haraka, uishi kwa kutegemea chakula na sio dawa, kwa sababu magonjwa yasiyoambukiza ukipona unaruhusiwa kukatisha matumizi ya dawa. Magonjwa yasiyoambukiza unaruhusiwa kukatisha matumizi ya dawa na unaruhusiwa kupunguza matumizi ya dawa. Ndo kazi ya mkeka tiba. Epuka ndugu zako kutumia matumizi ya dawa zenye kemikali muda mrefu. Tumia mkeka tiba, na tunatanguliza tiba kwanza, kwa sababu una mtindo wa kupa matokeo kuanzia siku ya kwanza. Reflexology ni mkombozi wa afya bara la Asia kwa zaidi ya miaka 3000. Reflexology pia ipo ndani ya Kenya, Nairobi. Kipo hadi chuo cha reflexology. Tanzania ndo tumewaletea reflexology ili kuwasaidia ndugu zetu. Kwanza tiba reflexology unatibu kipanda uso, unatibu mafua, unatibu ganzi, unatibu miguu kuwaka moto. Reflexology inakatisha matumizi ya dawa za pressure, stroke, kisukari, ili mtu uweze kuishi kwa kutegemea chakula na sio dawa za mzungu. Ukimagine hapo ni dawa ngapi hapa unaziepuka? Dawa nyingi sana hapo unaziepuka kutumia. Epuka kutumia matumizi ya dawa muda mrefu, tumia mkeka tiba. Bei ya mkeka tiba kwanza ni 260,000, na pia mkeka tiba ni wa kudumu, ni 260,000, ni wa kudumu. Ina maana kwa mtu ambaye ana pressure, kwa mtu ambaye ana stroke, sorry, kwa mtu ambaye ana pressure, kisukari, cholesterol, hiyo vyanzo vyote vinakupelekea mtu kupata stroke. Ila ukaanza kutumia huu mkeka tiba, hautakuja kupata stroke hata siku moja kupitia mkeka, kwa sababu mkeka unagusa mifumo yote ndani ya mwili kupitia chini ya mguu. Una stimulate moyo, ini, figo, mapafu. Mzunguko wa damu unakuwa mkubwa ndani ya mwili, pressure ya mwili inakuwa balanced, sukari ukikanyaga inaanza kutumika ndani ya mwili, inapumzisha kongosho, ini, na ini lisidili na sukari na mafuta mabaya ndani ya mwili. Unapokuwa unakanyaga hapa, mwili una activate, unatumia ile sukari mbaya ambayo unasaidia kisukari, na pia mwili una activate pressure irudi katika hali ya kawaida. Kama pressure iko juu inarudi pressure ya kawaida, kama pressure iko chini inarudi katika hali ya kawaida, kama sukari iko juu inarudi katika hali ya kawaida. Reflexology haishushi wala kupandisha sukari wala haishushi na kupandisha pressure, ila inarudisha mwili katika hali ya kawaida, default system. Kama mzungu alivyotengeneza na simu kuwasiliana na watu, basi Mwenyezi Mungu aliumba miguu kuwasiliana mifumo na viungo vya ndani ya mwili. Reflexology mat, zoezi hili linapitia seli zote ndani ya mwili, tishu zote ndani ya mwili, organi zote ndani ya mwili, na kuacha mwili huru kabisa dhidi ya magonjwa yote yasiyoambukiza. Pia reflexology ni mbadala wa physiotherapy. Hauna haja ya kufanya physiotherapy tena, unafanya kupitia reflexology. Tofauti kati ya reflexology na physiotherapy ni hii hapa. Ukisema neno physiotherapy inatokana na neno physical therapy. Unafanya vitu nje ya mwili kuleta matokeo ndani ya mwili. Ila reflexology hii hapa au mkeka tiba wa Japan unakuwa unakanyaga. Reflexology ni unafanya vitu ndani ya mwili ili kuleta matokeo nje ya mwili. Ndio maana hii inafanya matokeo haraka, inatibu kipanda uso, inatibu mafua pia. Unaja kunywa dawa, unakanyaga hapo unapona kabisa, na stimulate mfumo wa fahamu inahusiana na kichwa na inahusiana na mafua. Umeona? Kwa hiyo reflexology imekuja kuwa matumizi ya dawa mengi, na matumizi ya dawa ya kemikali ukiziepuka, ndipo inasaidia kurefusha maisha ya watu kuishi miaka mingi. Ndio maana unaitwa mkeka tiba wa Japani na China au reflexology, na tunatanguliza tiba.
Branch zetu zipo karibu Tanzania nzima. Kwa Dar es Salaam tupo Tegeta Nyuki na tunafanya delivery kwa MKEKA, au unaweza ukaja SSI Clinic. Tunasaidia jamii. Kwa hakika ni uhakika.